Shalom shalom, watu wa Mungu, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heaven Embassy ambayo ipo Kimara Korogwe jijini Dar es Salaam. Na leo Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo tuna topic inasema hivi kwamba Mungu anapompa mwanadamu ndoto ana maana hizi, na mambo haya ukiyazingatia basi ile ndoto yako italeta matokeo, au kama ilikuwa ni mbaya basi itaweza kuondoka, kuharibiwa, nawe utakuwa salama. Kumbuka, ndoto ni sauti ya Mungu mwenyewe akiongea na mwanadamu. Ukisoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16, neno la Mungu linasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali. Katika ndoto, maono, usingizi unapomjia mtu kitandani, ndipo yafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Kwa lazima kumbuka, Mungu asilimia kubwa anaongea na wanadamu kupitia ndoto na maono. Unahitaji kujua sauti ya Mungu, unahitaji kujua ndoto fulani ina maana gani, ili usije ukapoteza mwelekeo. Tunamwangalia Yusufu ili aweze kuokolewa, Yesu asiuawe, ilikuwa ni kupitia ndoto. Lakini pia tunaona Ibrahimu akiwa anaoteshwa ndoto. Tunaona watumishi wengi sana ndotoni wakionyeshwa na wakifanya mambo makubwa. Tunamwona Suleimani mwenyewe, baraka alizonazo na utajiri na hekima aliyokuwa nayo, yote yalipatikana ndotoni. Kwa usianze kupuuza ndoto na usije ukadanganywa kwamba ndoto ina maana. Kila ndoto ina maana, na ukiweza kuiombea kwa wakati inaweza kutenda kile ambacho umekiota. Sasa ndoto, makusudi ya kwanza ya ndoto, Mungu anaweza anataka kuonye juu ya jambo fulani, kwamba kuna kitu au kuna kitendo unachokifanya lakini mbele ya Mungu hakifai. Kwa Mungu anachokuwa anahitaji ni kubadilisha matendo na mawazo ya fikra zako. Lakini ndoto nyingine ya pili inaweza iwe ni ndoto ya kukubariki, ni pale ambapo Mungu amekuridhia na anataka aachilie baraka juu yako. Sasa wengi tunaona baraka ndotoni, lakini haziji kwenye ulimwengu wa roho na ni muda mrefu sana umepita. Lakini sasa ukiwa umeota ndoto ya kuonesha umebarikiwa, ni wakati wako wa kujua, kama jinsi Suleiman alivyofanya baada ya kuota ndoto ya baraka, ya maana akaenda akatoa sadaka. Sasa kuna vitu lazima ujifunze ambavyo vitakusaidia. Sadaka unaweza utoe au wasaidie yatima au ufanye kitu kama hicho ambacho baadaye kitakusaidia ili ndoto yako itimie. Na inakuwa ni vizuri ukatoa kwenye madhabahu halali ya Bwana, maana ni kupitia madhabahu ya Bwana inaweza iachilie au yanaweza iachilie hukumu kwa watu ambao wanaharibu zile baraka zako. Lakini kitu cha tatu, ndoto inatokea ili kujibu hisia zako na mawazo yako. Nebukadreza alipokuwa akitafakari juu ya mambo yajayo, ndipo akaonyeshwa sanamu yenye kichwa cha dhahabu na miguu iliyochanganyika udongo na shaba. Kwa hiyo lazima tujue ndoto, asilimia kubwa Mungu pia anaweza akupe taarifa juu ya fikra na mawazo uliokuwa nayo. Kwa hiyo Mungu ajidhihirishe ili kukupa majibu, usichanganyikiwe. Lakini ndoto ya nne ni ndoto ambayo inaonyesha kwamba kuna adui yupo anafuatilia maisha yako. Wengi leo wanaota wanakimbizwa, wengi leo wanaota wanalishwa vyakula, wengi leo wanaota wanafanyiwa vitendo vya unyanyasaji, au wengine pia wanauawa, au wengine wanapata ajali. Jua hizo zote ni ndoto zinazoonesha kwamba upo kwenye hali ambayo haifai na ni adui amekaribia kukuangamiza. Kwa unachohitaji ni kuwa na usafiri, unachohitaji ni kujua namna ya kutoka kwenye misingi isiyofaa, unachohitaji ni kujua namna ya kumpendeza Mungu kupitia sala, maombi, kufunga, kukesha, lakini pia kuishi maisha matakatifu ni kupitia ishara ya kuomba rehema kila wakati na kumwambia Mungu, nahitaji unisamehe maana mimi sijakamilika.
Kwa hiyo usiache kuomba rehema, usichoke maisha ya kumwamini Mungu na kujifunza zaidi kuhusu ndoto na maono, kwa sababu ndo sauti. Kumbuka unahitaji darasa, unahitaji kuelewa vitu vingi vya kiroho. Basi usiache kufika kanisani, na kanisa letu liko Kimara Korogwe, na ukishashuka hapo ina maana utaelekezwa ni jirani kidogo na hapo. Ni sehemu ambapo unaweza kutembea na mguu na ufike kabisa, na Mungu atakuhudumia na atakusaidia na utapata matokeo 100%. Lakini pia kama unahitaji vitabu vya ndoto, maono, ushauri na vya kimungu, basi hayo yote yanawezekana, vitabu vipo na tutaweza kukupatia kirahisi sana. Mungu awalinde na kuwabariki. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen.